Tulianguka tukajiangusha sisi wenyewe. Yule bwana akafumba fumba tu, kwa sababu kuna wasanii walikuwa wanasema sisi hatuwezi kukubaliana na kuzuia kazi zetu zisipigwe. Hicho kitu hakiwezekani. Ni wasanii. Kwa bahati nzuri, kwa sababu tunahifadhiana, na mimi ninaishia hapo. Kwa hivyo leo tunapokwenda kujadili haya mambo, tuache maslahi binafsi pembeni. Lakini Kitime, wewe ni miongoni mwa role model wa wasanii. Unapokwenda kuzungumzia historia ya nchi hii ukaianzia mwaka 87, kikao cha mwisho cha kwanza cha masuala ya hakimiliki kilifanyika Bahari Beach Hotel mwaka 80. Wakati huo Richard Munguri ambaye alikuwa ni msajili wa viwanda ndio aliendesha kikao kile. Lakini huwezi ukaacha leo kwa Kitime wewe kuwazungumzia CPR walianza hizi harakati. Huwezi ukaacha kuwazungumzia TMCA walianza hizi harakati kwa Kitime. Wewe unajua hilo, wewe ni kiongozi. Hamza Kalala yule pale, makamu mwenyekiti mpaka akawa mwenyekiti. Innocent Nganyagwa yule pale. Kwa tujifunze kuacha ubinafsi. Tukiwacha ubinafsi tutafika mbali, ndugu zangu. Pili, kanuni hizi mimi labda kwa wanasheria, ukiacha kwenye ile kipengele cha 17 tutakifikia, ndicho ambacho mimi naomba kiwe tutengeneze nafuu kwa zile live performance, kwamba wasanii wasidaiwe chochote, wale wanaopiga live wale hawatakiwi kuongeza kulipa chochote.
Sawa, MZEE Kaswahili, naona unakuja kwenye kutoa mapendekezo, lakini nashukuru sana kwa Kaswahili kutukumbusha historia hiyo.
Nilikuwa nakukumbusha.
Asante sana, na kwa heshima sana naomba kumkaribisha